Kidogo. Wewe Muislamu mzima unakuwa namna hiyo, wakati unaambiwa mchawi haingii peponi. Wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila haruta wa marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayuallimuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi. Uchawi wa kwanza first class walikuwa wanafanya vitendo vya kuwafarikisha mtu na mkewe, Sheikh. Ndio uchawi namba moja huo. Atafanya mambo yake, basi utaanza kugombana na mkeo shekhe, hatimaye mnaachana. Alafu wanakaa wanapongezana, ile ilikuwa kazi yangu bwana Abedi, tena ikuchukua hata siku tatu, chezea watu wale. Bwana, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawawezi kumdhuru mtu yoyote kwa uchawi wao ila kwa idhini ya nani? Ya Allah. Ukiona mtu kadhurika, kataka Mungu Sheikh. Mimi nimekwenda mpaka Ngende kule. Ngende unakujua? Kule kule alikotoka mzee Rashid Mfaume Kawawa. Ngende. Liwale huko. Nimefika mimi kule nikawaambia wale jamaa wa pale, Waislamu wa pale, wale waliokwenda kuomba kwenye mlima ule pale, kwenye mzimu ule pale, motoni tu, labda watubu. Basi watu wanatetemeka namna walivyoathirika na ushirikina, wanatetemeka, wananionea huruma. Na baadhi ya wazee wamekaa vikundi vikundi, wanasema huyu kijana sijui kama asubuhi atafika. Wenzie wengi walikufa kwa kauli kama hiyo, yaani wananionea huruma, wananitizama, alafu wanatizamana, wanahuzunika, wanasikitika. Mimi nawaangalia, yaani kama vile kwenye site mila nawaona tu, mimi nawaonea huruma wao, kwa sababu Nabiullah Ibrahimu aliwaambia wale washirikina kwamba wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billah, vipi ni viogope mnavyomshirikishia Mungu? Nyie mbona hamuogopi kumshirikisha Mungu? Mimi ni kuogopeni nyie wachawi, nyie mbona Mungu hamuogopi? Mimi nawaonea huruma wao, wao wananionea huruma mimi. Ilipofika alfajiri, mimi ndo nikaswalisha. Aliniweka Mwenyezi Mungu mpaka asubuhi, mimi nikaswalisha, alafu baadaye nikasimama nikatoa mawaidha. Nimefika siku ya pili. Wengine walisema sifiki alfajiri, nimefika kwa amri ya Mungu. Sasa wachawi na Mungu nani zaidi? Wakajibu wale zaidi Allah. Ngende kule kaulize, utaambiwa miaka mingi iliyopita.